Asante. Mheshimiwa Dr. John Pallangyo, jiandae Ali Hassan King, jiandae Eric Shigogo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana nami kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi nimesimama kuunga mkono hoja zote mbili, ukizingatia pia kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya PIC, lakini pia nimekuwa mwisho kuchangia au wa pili kutoka mwisho kuchangia. Kwa hiyo mengi yameshazungumzwa na wabunge wenzangu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana wenye viti wote wawili kwa hotuba zao nzuri ambazo zimejaa, zimesheheni kila tulichokuwa tunahitaji. Lakini pia nikupongeze wewe na Mheshimiwa Spika kwa kuaminiwa na chama chetu, majina yetu yakarudi hapa tukafanya kweli. Sasa hivi nyie ndio viongozi wakuu wa huu muhimili muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi ya pekee sana nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana mama yetu na kumpongeza kwa kazi nzuri Rais anayofanyia Watanzania kwa uongozi mahiri. Kwa kweli amefanya makubwa. Mwaka jana ametengeneza historia kwa Tanzania. Madarasa 15,000 kwenye sekta ya elimu sio jambo dogo, lakini pia kule Arumeru Mashariki na sisi tulipata madarasa 70 ambayo kusema ile ya kweli alitua mzigo mkubwa sana kwa wananchi wetu. Sio sekta ya elimu tu, hata sekta zingine alifanya kazi nzuri mno. Zile fedha alizotuletea za Uviko 19 na kuzisambaza kwa uwazi mkubwa zimetengeneza historia kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hizo salamu za pongezi, naomba sasa nirudi kwenye hoja. Nitazungumzia mambo mawili kwa ufupi sana. Nazungumzia changamoto za bodi, za wakurugenzi, za mashirika na taasisi zetu za umma. Lakini pia nitazungumzia upungufu wa mitaji wa hizi taasisi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekutana na mashirika kadhaa ambayo yalikuwa na matatizo ya bodi, kwamba bodi haipo na kama ipo bodi ile composition yake ina matatizo. Mfano ni EPZA na TIC. TIC ilikuwa haina bodi kabisa, lakini pia watendaji wakuu na waliokuwa wameshika nafasi zile nyeti walikuwa wanakaimu. Sasa hii kaimu na kutokuwa na bodi kunafifisha utendaji kazi wa hizi taasisi zetu. Tunaomba serikali iangalie kwa jicho tofauti kidogo maeneo haya na kuhakikisha kwamba hizi taasisi zinakuwa na utawala ambao ni timilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, upungufu wa mitaji. Tulishuhudia kwamba kuna taasisi, mashirika kadhaa ambayo hayana mitaji ya kutosha, mfano TTCL, TPDC, TABD pamoja na EPZA. Mashirika haya yameanzishwa na serikali na yalitegemea kuwa funded fully kwa sababu umiliki ni wa serikali kamili. Mashirika haya kwa mfano EPZA kwa miaka mitatu serikali haijatoa fedha. Matunda yake ni kwamba EPZA imekuwa inafanya kazi zake kwa kusuasua. Zone pekee ambayo inaonekana inafanya kazi vizuri ni ya Benjamin William Mkapa iliyoko kule Mabibo. Huku kwingine kote wanasuasua, na sehemu zingine kwa sababu wana nguvu ya kisheria ya kuchukua ardhi ya wananchi na kuwafidia, wameshindwa kuchukua, lakini wakasababisha taharuki kwamba wanachukua, alafu mwisho wa siku hawapati fedha.
Lakini wameshatia doa kwenye maisha ya wananchi kwamba wananyang'anywa maeneo yao. Tunaomba serikali itizame vizuri na kuhakikisha kwamba hizi taasisi wakati zinaanzishwa ziwe funded fully. Ni pamoja na TABD, lakini tunashukuru na tunapongeza serikali kwamba iliweza kutoa shilingi bilioni 208 mwezi Disemba.
Malizia, malizia Mheshimiwa.
Kwa sababu nimesikia kengele imelia, basi niseme kwamba naunga mkono hoja.
Asante.
Asante sana.